Amina.
Mimi nimesimama mbele yenu kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya familia ambayo nilikuwa naishi nayo. Mungu ametutendea makuu, ametutetea, ametupigania mpaka kufika leo. Vile vile nimesimama kumshukuru Mungu kwa ajili ya vijana wetu walikuwa wanafanya mtihani wa darasa la 4, lakini Mungu amewapigania wamemaliza salama. Kuna mwingine anaweza akajiuliza mtihani wa darasa la 4 ndio anatoa shukrani, lakini mtihani ni mtihani jamani. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa hilo. Vile vile nimesimama mbele yenu kwa ajili ya kuliaga kanisa la mahali hapa. Muda sasa niko ndani ya hili kanisa, namshukuru Mungu kwa kipindi chote ambacho nimekuwepo mahali hapa.
Amen.
Natoa shukrani kwa mchungaji, kwa mama mchungaji, wazee wa kanisa, uongozi wa kina mama, kwa muda wote ambao nimekuwepo mahali hapa, tumeshirikiana kwa pamoja. Mimi kwa sasa nitaelekea Kigoma kuanzia wiki ijayo tukiwa na Ezra. Tutakuwa huko tukiishi huko. Mungu awabariki, naomba maombi yenu. Kwa hiyo ninapenda kutoa shukrani zangu kwake, ingawa naona leo hajafika, kuna dharura kidogo imetokea, lakini natoa shukrani zangu kwake popote, yeyote atakayemfikishia salamu, hata kama naishi naye, lakini salamu zangu zifike kwake. Ninamshukuru sana. Kuishi na mtu ni kibali. Kwa hiyo kibali chenyewe cha kukubali nikaishi naye kwa muda wote huo ni nafasi tosha. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hilo. Mungu ambariki popote aliko.
Amen. Asante.